Serikali imesema baadhi ya wanasheria katika halmashauri mbalimbali nchini wamekuwa kikwazo kutatua changamoto zinazojitokeza katika halmashauri ikiwemo migogoro ya ardhi, ujazwaji wa mikataba na kushindwa kusimamia kesi mbalimbali na kusababisha serikali kupata hasara wanapofikishwa mahakamani kwa kushindwa kesi.
Kauli hiyo imetolewa na Naibu Waziri TAMISEMI Selemani Jafo wakati akifungua mafunzo ya siku 3 ya wanasheria kote nchini yanayofanyika mjini Dodoma. Mwandishi wetu Victoria Patrick ana taarifa zaidi.
Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI Selemani Jafo akiwasili katika ukumbi wa mikutano Chuo cha Mipango Dodoma kwa lengo la kufungua mkutano wa wanasheria wa halmashauri kote nchini, akiwa na mambo makuu manne yanayozifanya halmashauri kudorora likiwemo la ujazwaji wa mikataba.
Mikataba mbalimbali ambayo iko katika halmashauri zetu. Mikataba mingine kuja kuiangalia kwamba kana kwamba hakuna wanasheria waliweza kufikia mikataba. Mikataba mingine haifevi serikali zetu, haifevi halmashauri zetu. Na mikataba mingine na clause ambazo kuja kuiangalia ni hatari kubwa sana kwa halmashauri zetu, ambazo zinasababisha upotevu mkubwa wa rasilimali za halmashauri.
Jambo lingine ni hili la serikali kushindwa kesi mahakamani huku kukiwa na wanasheria waliobobea serikalini.
Na bahati mbaya sana kuna kesi nyingine ukiangalia kwa misingi ya kisheria, kesi zile tulikuwa hatuna sababu ya kushindwa, lakini unajua kwamba tumeenda mahakamani na tumeshindwa katika kesi ile, na tunatakiwa sisi tulipe gharama kubwa sana za ile kesi. Tunaondoka kuhakikisha badala ya kutumia fedha kuwahudumia wananchi, tunachukua fedha kuilipa kampuni au kumlipa mtu kwa sababu tumeshindwa kesi mahakamani.
Vipi kuhusu harufu ya rushwa katika zabuni na utatu batili katika halmashauri?
Kuna kitu kinaitwa utatu usiokuwa mtakatifu. Utatu huo unaanza na mtu anaitwa afisa manunuzi. Kandarasi yoyote haipatikani kwa mkandarasi wa aina yoyote. Lazima afisa manunuzi kwanza apewe cha kwake. Lakini mtu wa pili ni injinia wa halmashauri. Hata ile kandarasi haijapatikana, injinia wa halmashauri ndio wa kwanza hata kutoa siri za halmashauri, kumwambia kwamba halmashauri hii tumetenga bajeti ya kiasi fulani, kwa hiyo fanya bidi ya kiasi fulani.
Tabu nyingine ni usimamizi na uendeshwaji wa mabaraza ya ardhi limekuwa likizua kelele kwa wananchi. Nini kauli ya wanasheria wa halmashauri?
Ni kweli kumekuwa na changamoto mbalimbali ambazo zinatokana na masuala mtambuka labda ya kibajeti na mengineyo.
Ni kweli kabisa kwamba wanasheria hatuwajibiki vizuri, lakini pia ule utatu mchafu alioutaja ndio unasababisha ile mikataba kuwa mibovu.
Mimi ni Victoria Patrick kutoka Dodoma.